Yes, hai bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Asili TV? Karibu tena, ukaribia sana. Nikwambie hapa kwetu mambo ni moto, mambo ni fire, yani mambo pambe tu. Na hiki ni kipindi chako kinaitwa Asili Zetu, lakini na mimi ni mtangazaji wako MBZGL, mnaweza kuniita Zugol, lakini bila kusahau nyuma ya kamera kwa mtaalamu mzee wa mambo anaitwa Mzee Hassan Ndunda. Karibu. Na hii leo bwana, tuko tumetembelewa na ugeni hapa. Unatamani kujua kwamba ugeni huo ni nani ambaye ametutembelea hapa? Basi nikwambie tu karibu tena, ukaribie sana. Nikukumbushe jambo pia, usije ukasahau kusubscribe, ku like, comment pamoja na kushare ili uendelee kupata video zetu kila pale ambapo zitatoka. Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji, tuko na ugeni hapa. Wapenzi watazamaji wanatamani kujua kwamba wewe ni nani, unatokea wapi na vitu kama hivyo hapo, au vipi? Tuambie mambo vipi?
Poa, mzima.
Naona umependeza kweli kweli kwenye vazi lako la asilia.
Kama kawaida.
Au si ukeli au boy?
Nimejipanga vizuri. Ndiyo, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii tena.
Naam.
Tuko na Asili TV Online na nipende kukupongeza wewe mwenyewe kwa ujio wako.
Kabisa. Asante sana.
Nimefurahi kufanya interview tena siku hii ya leo.
Naam.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii.
Okay, wanakutambua kama nani wewe?
Kwenye YouTube niko kwa jina la Isaac Siloma.
Yes.
Ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Naam.
Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na Asili TV Online. Leo pia niko hapa kwa ajili ya kuitambulisha tena nyimbo nyingine ambayo inaitwa Papire Enkai. Maana yake Baba wewe ni Mungu. Ni nyimbo ya Makilikili, asili ya Makilikili. Na kushukuru tena kwa ajili ya siku hii tena ambayo tumekuja kukutana tena katika kipindi hichi.
Yes, kama tunavyojua kwamba kwenye swala lazima la kuimba kuna kitu kinaitwa kipaji. Ni lini wewe uligundua kipaji chako?
Kipaji nilikijua kipindi nikiwa mdogo.
Yes.
Nilikuwa napenda sana kuimba.
Ndio.
Nilikuwa napenda kuimba Sunday school.
Yes.
Tena nilikuwa muimbishaji mzuri tu.
Wow, hongera sana.
Nimeandaa nyimbo aina ya Makilikili
Ndio.
ambayo inaitwa Papire Enkai.
Papire Enkai.
Papire Enkai.
Hatari.
Maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
Ndio. Kabisa.
Maana hakuna Mungu mwingine, hakuna mtu mwingine zaidi ya Mungu.
Ni kweli, unaweza ukatuimbia kidogo?
Ndiyo, ninaweza nikawaimbia.
Okay, mpenzi mtazamaji, chukua hiyo.
Papire Enkai, metumie Enkai nijo iyie. Iyie manita serafi makerubi. Papire Enkai, metii Enkai nijo iyie. Iyie manita serafi orkerubi. Ara nanu ng'ae peyie maarep enkarna ino. Ara nanu ng'ae peyie maarep enkarna ino. Ah, Baba, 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 ira iyie Enkai.
Ulitoka kumsikiliza ni Isaac Siloma, kama ulivyoweza kumsikia mwenyewe kwa masikio yako mawili, ni kwamba ni anaimba nyimbo za Injili lakini kwa asili. Tumeshazoea kuona waimbaji wa nyimbo za Injili mara nyingi sana, kama sio mara zote, huwa wanaimba nyimbo hizo za Injili lakini kwa lugha ya Kiswahili. Wewe ni kitu gani ambacho kimekusukuma mpaka ukasema mimi ngoja nije kwa mfumo wa tofauti uimbe kwa asili yako?
Kama ilivyo Asili TV Online, nimeamua tu kufanya uimbaji huu wa nyimbo za Injili kupitia lugha yetu ya Kimasai.
Ndio.
Papire Enkai. Hii nyimbo naipenda sana kwa sababu
Kweli?
huwa naipenda sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Ndio.
Na ujumbe huu unaenda kwa ndugu zetu wa Masai walioko Kenya, Tanzania, nchi za nje.
Ndio.
Kwa hiyo hii nyimbo ina uwezo wa kwenda sehemu mbalimbali ambapo ndugu zangu wapo kama Wamasai.
Okay, tangu umeanza kuimba, nyimbo yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Imayana.
Imayana.
Imayana maana yake umebarikiwa kwa lugha ya Kikristo.
Umebarikiwa, unaweza nayo ukatuimbia kidogo?
Imayana ipo YouTube kwa miezi mitatu sasa
Miezi mitatu tangu umeitoa.
toka nimeitoa.
Ndio.
Kwa hiyo nyimbo ya Imayana inasema Baba ira sidai hurumagilani metii olekinyanyukie Gurumagilani imayana, imayana, imayana.
Imayana, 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 yeyola Imayana, olala shelai, olala shelai, Imayana, Imayana, Esiba Imayana, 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 Olosholai, Imayana, Indo iwaine, Imayana, Aha, Esiba Imayana, Tanzania, Imayana, Oloshabagi, Imayana, Hallelujah, Imayana, Esiba Imayana.
Lakini pia ni kwa nini nyimbo yako pia pamoja kwamba umeimba asili lakini pia umetumia mfumo mwingine wa aina ya makilikili? Kitu gani ambacho kimekupelekea pia ukaamua kuingia huko?
Nilipofika studio nikawa nimemwelekeza.
Ndio.
Nikamwambia kwamba naitaka nyimbo hii iende kwa njia, kwa aina ya kimakilikili.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua kuimba hivyo.
Yes, mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuona tulikuwa na Isaac Siloma anaelekea kutoa nyimbo yake, ipo kwenye maandalizi ya kutoa nyimbo yake ya Silonangai.
Papilengai.
Papilengai. Anakuambia kwamba ni matata sana, yani humo ndani sio poa, yani kumekucha kweli kweli. Hajapoa huyu mwamba au vipi?
Ndio.
Yes, mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa sisi tena hatuna la ziada, na ulikuwa na mimi mtangazaji wako MBZGL Mnaza Kunchazogol, lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera alikuwepo mtaalamu wa mambo wanamuita Mzee Hassan Ndunda. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba usije ukasahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili uendelee kupata video zetu kila pale ambapo zitatoka. Nawapenda sana wapenzi wetu, kwaherini.
Yeah.